Serikali wilayani Mbulu mkoa wa Manyara kwa kushirikiana na shirika la Farm Africa linalojihusisha na uhifadhi wa mazingira wamekabidhi hati miliki za kimila kwa ajili ya umiliki wa ardhi kwa kaya 100 katika kata ya Edampa wilayani humo. Taarifa zaidi na Elia Kimani.
Wakipokea hati hizo, wananchi hawa wameiomba serikali kwa kushirikiana na washirika mbalimbali kuendelea kuendesha zoezi la upimaji wa ardhi katika kaya zilizosalia katika kata hii ya Edampa na kupewa hati hizi ili kuepusha na kutokomeza migogoro inayotokana na kugombea mipaka baina yao kwa wao pamoja na ile ya wafugaji na wakulima.
Wito wangu kwa kweli kwa shirika la Farm na serikali, kwanza ni kushukuru shirika la Farm kwa hiyo kwa mradi walioanzisha. Alafu vile vile nilikuwa naiomba shirika la Farm na serikali wasikomee hapa, wauendeleze huu mradi ili wananchi waweze kufaidika wote.
Imesaidia kwa kuhusu kwamba mgogoro wa mimi na jirani yangu au wafugaji ambao wanaingia katika eneo langu au mgogoro wa watu wengine kuingilia eneo langu kwa kufuga au kilimo. Basi hii cheti, hii hati miliki nayo inaweza ikatusaidia kupunguza hiyo mgogoro, kwa sababu imewekwa katika ramani nzuri, mtu aweze kuingilia sasa.
Faida yake kwanza ni kuondoa migogoro kati ya mtu na mtu na hata ndani ya familia. Alafu faida nyingine ni kwamba thamani ya ardhi imeongezeka. Faida nyingine ni kupata mikopo katika benki.
Nalo shirika la Farm Africa kupitia kwa afisa biashara wake wakibainisha malengo na madhumuni ya kuendesha zoezi la upimaji wa ardhi katika eneo hili, ikiwa ni pamoja na kugharamia upatikanaji wa hati hizi muhimu kwa umiliki wa ardhi. Wamesema kuwa ni ili kuweza kupunguza migogoro mbalimbali inayotokana na kugombea ardhi.
Tumelenga kutatua migogoro kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa kinasumbua sana nchini. Ukiangalia sasa hivi katika vyombo vya habari, sehemu kubwa sana ya Tanzania hii kunakuwa kuna migogoro ya ardhi. Labda kwa mfano mkulima na mfugaji, mtu na mtu, mpaka wa kutoka mpaka mmoja kwenda mpaka mwingine. Kwa hiyo hiyo na yenyewe ni sababu mojawapo. Sasa watu wanakuwa wanatumia muda mwingi kusovu kutatua migogoro ya ardhi badala ya kwenda kujihudumia na kujiongezea kipato wao wenyewe. Sasa kupatikana kwa hati miliki hii kutapunguza hiyo migogoro na kuwafanya watu wajihusishe zaidi katika shughuli za maendeleo.
Michael Hadege ni mkuu wa wilaya ya Mbulu, ambapo akieleza umuhimu wa hati za kimila ambazo zinampa uhuru raia wa umiliki wa ardhi bila kuingiliwa, amesema kuwa
faida ya kwanza ni kuondoa migogoro. Kama nilivyosema, migogoro haitakuwepo. Hakuna mtoto atasema baba nipe hapo ni kwangu si nini, kwa sababu ile hati unayo. Lakini la pili ni kupata mikopo, lakini itaondoa dhuluma. Utadhulumiwa wewe, hasa mtu anayedhulumiwa zaidi ni mama, baba akishakufa.
Mkoa wa Manyara ni moja kati ya mikoa ambayo imekuwa ikigubikwa na migogoro ya mara kwa mara inayohusishwa na ardhi, hivyo kuwepo umuhimu wa kutoa hati hizi baada ya zoezi la upimaji wa ardhi na kutambua mipaka. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.